Young Africans hapako salama, wachezaji wanaendelea kutaka kutimka ndani ya klabu hiyo. Mgogoro mkubwa umeibuka ndani ya klabu ya Young Africans ambapo wachezaji kadhaa wanaripotiwa kutaka kukacha klabu hiyo na kwenda kwingineko, huku Azam FC pamoja na Simba Sports Club zikiwa zinamendea mendea kuchukua wachezaji ambao wapo ndani ya Young Africans. Hii yote ni kwa sababu ya mafanikio makubwa ambayo Young Africans ameyapata msimu huu. Tayari wachezaji wake wengi wamekuwa wakipewa ofa mbalimbali ambazo ni kubwa na hivyo kupelekea kutaka kuvunja mkataba na Young Africans. Hapa kuna baadhi ya wachezaji ambao inatajwa siku ya jana kikao kilifanyika cha uongozi wa klabu ya Yanga na wachezaji hao ili kuwataka wasiondoke ndani ya klabu hiyo, lakini mambo yamekuwa ni shida kweli kweli. Unaambiwa kivumbi na jasho. Djuma na Bangala wote wanataka kuondoka. Juma Shaban, Lomalisa Mutambala, Kilaka Yannick Bangala juzi kwa nyakati tofauti wamegonga mlango wa kutaka kuondoka kwenye vikao vyao vilihusisha majibizano makali sana. Djuma na Bangala ndio walianza, ambapo waliwasilisha ombi la kusitisha mikataba yao mwaka mmoja wa mkataba baada ya kutumikia moja kwa mafanikio makubwa Jangwani. Mikataba yao inaisha mwakani. Habari za uhakika ni kuwa wawili hao awali walipewa nusu ya ada ya usajili na katika miezi ya karibuni wamekuwa wakifosi kumaliziwa bila mafanikio. Hivyo katika hoja zao ni kwamba kile kiasi walichopewa awali ni cha muda waliofanya kazi, kwa hiyo wanachodai kitumike kusitisha mkataba sehemu iliyobaki, jambo ambalo limeibua mjadala mzito ndani ya uongozi na hata kikao cha jana hakikufikia muafaka. Mabosi wa Yanga wamepata uhakika kwamba wakishafanya uamuzi huo tu ndani ya siku mbili, watani wao Simba Sports Club na wapinzani wao Azam FC watashtua kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii kwamba mgeni tumempata. Simba na Azam zinashindana sana kimya kimya kusaka saini ya Yannick Bangala. Mambo sio mazuri ndani ya Young Africans, nyumba inabomoka.